Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wamekumbushwa kuutumia vyema mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kufanya ibada na kutekeleza maamrisho yote muhimu ikiwemo kusaidia wasiojiweza ili waweze kupata fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Ambaye anakwenda sawa na mwezi huu, manufaa yake namba moja iwe akiomba dua zake hazirudi. Anaomba dua na dua zinajibiwa.
Wito huo umetolewa na imamu wa msikiti wa Mtoro jijini Dar es Salaam Sheikh Othman Khamis wakati wa swala ya Ijumaa na kuasa waumini wa Kiislamu kukitumia kipindi hiki cha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani kuwa waumini wa kweli kwa kuacha mambo yasiyofaa, lakini kujikita katika mambo mema, lakini pia kukemea mambo mabaya yaliyoshamiri katika jamii ikiwemo mmomonyoko wa maadili.
Muda wowote usiku atakaoshituka, kabla ya kusema alhamdulillahi alladhi radda ruhi baadama kabadhaha wa ilayhi nushur, amshukuru Mungu kamuamsha salam. Akishtuka usingizini, kabla ya kufungua macho anapapasa pale, niliweka wapi? Macho hajafunguka vizuri, anaishika. La kwanza kulitizama akifumbua macho ni simu yake. Anaanza kazi, anaanza kazi kama jununi. Na usidhani anaanza kazi kuperuzi kufungua. Kuna Qur'ani katika simu. Mule kwenye Qur'an kwenye simu kuna mawaidha ya wanachuoni, kuna adhkari, hafungui hayo. Anafungua ujinga, anaongeza dhambi katika daftari lake.
Wakati huo huo, washiriki 20 kati ya 24 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika watakaoshiriki katika mashindano ya Qur'an ya Afrika mwaka huu tayari wamewasili na kutambulishwa rasmi msikitini hapo tayari kwa kushiriki mashindano hayo siku ya Jumapili Aprili 9 katika uwanja wa Uhuru.
Mashindano ya mwaka huu yana kionjo kikubwa kimoja, kuongezeka kwa mabara matatu, na hii ni kutokana na maombi mengi yanayokuja kutoka katika mabara mengine, na mashindano yetu sisi ni ngazi ya Afrika peke yake. Ili kuweza mridhisha kila mtu, tukaona tuwashirikishe vijana watatu kutoka katika mabara matatu tofauti ambao watashindana kivyao na watapata zawadi kivyao, kinyume na vijana 23 ambao wao kwa pamoja watashindana na mshindi atajinyakulia shilingi milioni 23 za Kitanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi kwa taarifa hiyo.